Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku nyingine tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Lakini tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi Jumamosi leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia apewa tuzo Afrika, ni ya mafanikio ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji. Habari ni katika ukurasa wa pili. Habari Leo limeandika sensa kufanyika Agosti 23. Habari ni katika ukurasa wa pili. Bunge latoa kauli kupaa kwa bei za bidhaa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika mabalozi Marekani, Ujerumani, Uingereza wafagilia serikali. Habari ni katika ukurasa wa 3. Bandari ya Dar yazidi kung'ara, serikali yaibeba. Habari ni katika ukurasa wa pili. Vijana 1453 walamba ajira TRA. Habari ni katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi Jumamosi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kashfa ya kutamani vyeo, vituo bora vya kazi vigogo jeshi la polisi wadaiwa kutapeliwa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Wabunge wacharuka bei kupaa. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika sensa ni Agosti 23, Samia afafanua umuhimu wake. Habari ni katika ukurasa wa 7. Mbarawa ataka magari kontena bandari kavu. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Umeme watajwa moto Karume. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Jumamosi leo limeandika intaneti ya bure vioni, hospitalini, maeneo ya wazi, mbioni nchini. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi Jumamosi leo, ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ugumu wa maisha, wabunge wataka mkakati wa kuwanusuru wananchi, mfumo wa uagizaji petroli waibua mvutano, tozo mafuta ya kula, spika atoa maagizo maalum. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika moto waibuka tena Karume, wateketeza maduka machinga. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia akemea mila na fikra potofu kuhusu sensa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Gazeti Nipashe limeandika Sweden yapongeza Tanzania uhuru wa habari, demokrasia. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe Jumamosi leo katika habari za michezo na burudani limeandika kocha Ahli aionya Orlando kwa Simba. Habari ni katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti hili ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumamosi leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni bei ya petroli ya tikisa bunge, Profesa Kitila aishukia serikali kutochukua hatua, Kimei asema mfumuko wa bei hauwezi kudhibitiwa BOT. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wazazi wabeba mzigo, wachangishana shilingi milioni 13 kununulia madawati, wakerwa watoto kukaa chini darasani. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika CCM wenzake wakwamisha chama kipya kusajiliwa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT yataka bunge liunde kamati kuchunguza moto. Habari ni katika ukurasa wa 5. Sensa rasmi Agosti 23, Rais Samia azindua nembo. Habari ni katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ahimiza elimu ya sensa, atangaza Agosti 23 siku rasmi ya sensa, azindua nembo ya sensa watu na makazi mwaka 2022, awataka viongozi wa dini kuelimisha jamii yenye imani potofu za kimila Kuwa wakihesabiwa watapata mikosi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo anadi mafanikio ya serikali kwa mabalozi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Soko la Karume la ungua tena, chanzo cha tajwa, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uhuru limeandika diaspora waipongeza serikali kudhibiti mfumuko wa bei, habari katika ukurasa wa pili. Mhandisi mwanamke aliyebuni teknolojia ya kuchuja maji kupitia nishati jua, habari ni katika ukurasa wa 17 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika bandari Dar es Salaam yaweka historia, ni historia gani? Ipo katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Uhuru, ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni Agosti 23, twende tukahesabiwe. Rais Samia atoa wito kwa kila Mtanzania aliye hai wakiwemo walemavu wakahesabiwe. Lengo ni kujua idadi halisi ya Watanzania ili itumike kwenye mipango ya serikali kuwahudumia. Azindua nembo ya sensa ya watu na makazi na kutaka itumike kila mahali kutoa uelewa wananchi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika meli kubwa zaidi ya magari ya Tinga Dar imekuja na magari 4041 ikitoka Japan moja kwa moja. Meli kubwa kabla ya hiyo ilikuwa na magari 3500. Bandari yapokea zaidi ya magari 8000 ndani ya siku tatu. Habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Chongolo ateta na mabalozi wa Marekani, Uingereza, Ujerumani. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa atekeleza agizo la Rais Samia kuhusu TICS, akutana nao na kuwapa maagizo ya kutekeleza, awataka kuzingatia mkataba wake wa kufanya kazi kwa weledi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumamosi leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe limeandika Mayele anabalaa, Nabi mzuka umepanda sana, watu watakula nyingi. Kesho Jumapili ni Yanga dhidi ya Geita Gold. Gazeti hili likiandika takwimu mbalimbali za Fiston Mayele. Mguu wa kulia Mayele amefunga magoli 7 huku mguu wa kushoto akifunga bao 1, lakini pia kichwa akiweka magoli 3. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Simba tunabeba VAR yaleta utamu, mavitu ya Morrison yaibuka jambo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club yamtokea Masau saa 6 usiku. Habari ni katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Manchester City dhidi ya Liverpool ni EPL kesho Jumapili saa 12:30 jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika England pamoto, hapa pana ratiba mbalimbali ikiwa ni Everton dhidi ya Manchester United saa 8:30 mchana, Arsenal na Brighton ni saa 11 kamili, Southampton na Chelsea ni saa 11 kamili, Watford na Leeds ni saa 11 kamili. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo ya April 9 mwaka 2022. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.